Ondoka ambao wanakupinga, wanarudisha taa zetu, wanazima. Nataka ziangaze, wanazima. Nataka ziwake, wanazima. Kwa jina la Yesu. Kila mtu ana vita vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa tukilia, kila mtu analia kwa sauti yake. Kila mtu kimsikiliza ana kilio cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi. Wakung'utwe ambao wanatutafuta vibaya, wanaotuwazia vibaya, wanaoturudisha. Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Anatuwazia mawazo mazuri sana. Kulia kwetu kunamuumiza Bwana. Kunamuumiza sana. Anasema Sayuni wanalia katika Isaya 61. Sayuni wanalia, wamekaa kwenye majivu wanatia huruma tu. Lakini Bwana anasema atawavalisha kilemba cha maua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni kule anasema waliosetwa, kutangaza habari za kufunguliwa kwa kuwaweka huru waliosetwa, kuwaweka huru waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajua kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanye hasira watumishi wa Bwana. Tuombe kwa kumaanisha. Asubuhi yetu ije ilete majibu. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi. Asubuhi yetu ilete majibu, ije ilete majibu. Tuseme hey, kazi yetu tuliyoifanya asubuhi Bwana alitukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Afanyaye kwa bidii yoyote Mungu hajawahi kumwacha. Afanyaye bidii mtu yoyote kwa Mungu hajawahi kumwacha. Hajawahi kumwacha mtu. Daudi anasema nalikuwa mzee, nalikuwa kijana, sasa ni mzee. Mwenye haki wake Mungu hawezi kumsahau kabisa. Fanya bidii mtumishi wa Mungu. Tukung'ute kila uovu ambao tunao, tuache, tuziache njia zetu kwamba Bwana tufanye shirika na Mungu, connection na Mungu, kukutana, yani mawasiliano mazuri na Mungu. Tutafute mawasiliano na Mungu. Nafikiri tukiomba lote kwa Bwana atatujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zetu watakuwa kama tini mbovu. Tena huko ameandika anasema maana Bwana asema hivi katika habari ya mfalme aketie katika kiti chake cha enzi cha Daudi, katika habari ya watu wote wakao ndani ya mji huu, ndugu zetu wasiokwenda pamoja nanyi kufungwa. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitaleta juu yao upanga na njaa na tauni, na nitawafanya kuwa kama tini mbovu isiyoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Nami nitawafuatia kwa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa watupe huko huko na huko katika falme zote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Manake wale ambao wako kinyume na sisi, Bwana anasema atawafutilia mbali huko duniani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawako pamoja na sisi, wale ambao wanatuwazia mabaya, wale ambao wanatuwazia kushindwa, wale ambao wanatuwazia tu kuanguka, wale ambao wanafurahia tu kufeli kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atawafanya kama tini mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii yetu hapa ni kumtafuta Mungu, maana amesema mtaniomba nitawasikiliza. Mungu wa mbinguni ukimwomba atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Atakusikiliza mtumishi wa Mungu. Haijalishi unaombaje, lakini maadamu umemaanisha kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ujichukize mwenyewe. Hiki kinachokusumbua hakikisha kinaonekana kwa Bwana, maana amesema ombeni mtapewa. Kila ombaye upewa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hasira ya Bwana ishuke kwamba Mungu nimechoka hapa. Nimemsikia mtumishi wa Mungu mmoja akiomba asubuhi ya leo. Amesema Mungu tumechoka na hali hii. Ina maana tumechoka. Kama kudharauliwa tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuteseka tumechoka sasa. Tumwambie Mungu tumechoka haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu kuvuka. Hata mchungaji wetu anachofundisha hapa kinampa imani. Akiona wanafunzi wake wanamuelewa, akiona wanafunzi wake kuna viwango wanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata nguvu najua watoto ninao nilio hai, kumbe ninafanya kazi kweli ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atasema kweli hii hapa Iyunga Mungu alinituma kwa makusudi. Sio watu wanawaacha hivyo hivyo tena, naondoka nawaacha hivyo hivyo. Haileti maana watumishi. Kila ambacho mtumishi wa Mungu anagharamia kutuombea usiku na mchana ituvuke, anatuambia tamari ya mwili kwamba jamani hii hali sio ya kwenu. Bwana hajakusudia hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumtie moyo, tumtie moyo kwa bidii yetu. Tumtie moyo tuvuke, tuvuke viwango kiroho, tuvuke kiroho, tuvuke kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Vyote viende pamoja, tusikiache kimoja. Maana tukimwacha Yesu rohoni tukafaidika vya mwilini tutamsahau Mungu. Na Mungu hapendi tumsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuomba mbele za Mungu. Bwana tukumbuke, tunyenyekeze mbele za Mungu, tuombe. Bwana tupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtafute kwa moyo wa bidii. Tumtafute kwa moyo wa kumaanisha. Tumuombe Mungu pale ambapo tumepungua tuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mmoja alikuwa anamuomba Yesu, anasema Yesu nisaidie mtoto wangu anaangua kifafa. Akasema hata lini nyie watu mtakuwa pamoja na nyie? Hata lini? Mbona hamna imani? Yule mtu akasema Baba nisaidie kutokuamini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tunasikia maneno ya Mungu lakini hatuyaamini. Bwana tusaidie kutokuamini kwetu. Bwana tuinue imani zetu ziinuke. Atusaidie kutokuamini kwetu, akusaidie kutokuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mtumishi wa Mungu hapa anasema yanaishi hapa hapa. Inatakiwa tukipata darasa hapa tunaendeleza kwenye mitaa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendeleza hata mahali tunakoishi, tunaendeleza hata kwenye shughuli yetu. Hayo ndio mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto akitoka shuleni lakini akianza kufunua funua alichofundisha, kinampa tumaini, kinampa nguvu, kinampa kusonga mbele. Ibada yetu isiishie mahali hapa, ni darasa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayohubiriwa mahali hapa tukayatendee nyumbani. Tukaombe kwa bidii hata kwenye nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimbebesha Yesu madhabahu vita yetu mahali hapa, lakini tuende tukahitimisha hata nyumbani ambako kuna vita vikuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuinuke watumishi wa Mungu, tumwambie Bwana tusaidie kutokuamini kwetu. Atujalie yale ambayo Mungu anapaswa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana, tunashuka mbele zako Mungu wetu uliye hai. Tusamee maana tumepungua sana. Tumepungua kwako Jehova. Hatujafika imani ya kukupendeza Bwana. Hatujafika imani ya kukutafuta Mungu. Ndio maana kila siku unatupenda, unatusemesha na maneno mazuri kila itwapo leo Bwana, maana upendo wako ni mkuu kwetu. Ndio maana tuwazia yaliyo mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Unatuwazia mawazo mazuri Bwana Yesu uliye mtakatifu. Unasema mkiniomba nami nitawasikiliza, mtanitafuta nami mtaniona. Bwana Yesu tusaidie. Hatujakutafuta kwa bidii. Tuomba, tunaomba toba. Yesu tunaomba toba. Mungu tunaomba rehema. Tumetafuta kwa udhaifu sana. Tumekutafuta kwa ulegevu. Tumekutafuta kwa kutokukuamini. Baba yetu na Mungu wetu, hatujaamini maneno ya watumishi wako. Hatujasadiki kazi ya watumishi wako. Bwana wa majeshi, tumeenda kwa mazoea, tumeomba kwa mazoea. Bwana tuhurumie. Yesu tusamehe. Mungu tusamehe. Mungu wangu nisamehe. Baba yangu nisamehe. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Yesu. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nisamehe mwaminifu, nisamehe Kristo, nisamehe msaada, nisamehe mwaminifu aliye kauli pa mbingu. Rekeseriabosa, rekesekeriabosai. Tusamehe Bwana. Unatamani tuvuke, unatamani tuende mbele, unatamani tukuone Yesu, unatamani tuone uzuri wako e Bwana. Rakasakarabosika. Umesema wabaya wote watakuwa kama tini mbovu kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu ya upendo wako e Bwana, unatuonea huruma. Umesema mtatukusanya kutoka kwa mataifa kwa jina la Yesu. Umesema mtatuachilia huru mahali ambapo tumetekwa, ndugu zetu ambao wamefungwa utawaachilia huru kabisa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba toba, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Bwana Yesu, tuvushe mambo ya uzima kwa jina la Yesu. Tusaidie kutokuamini kwetu, tuwezeshe Bwana. Tunakutamani Yesu, tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu. Ndio maana tumekuja, ndio maana tumekuja, ndio maana tumekuja, ndio maana tumekuja, ndio maana tumekuja. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu imvushe kila mmoja kwenye madhabahu ya Bwana. Reposekeriabo rakasakata. Tunatamani kukuona, natamani kukuona Yesu Kristo, na unatamani kuiona kazi yako ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie mwaminifu, tusaidie Kristo. Umesema wasiokwenda pamoja nanyi watakuwa kama tini mbovu ambayo haiwezi kuliwa. Kwa jina la Yesu tunakunguta, tunakunguta, tunarudisha nyuma kila adui ambaye anatufunga, kila miungu ambayo imetukamata, miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya ardhi, miungu ya ardhi, mahali ambapo tumezaliwa, mahali ambapo tumesoma, mahali ambapo tumelelewa, mahali ambapo tunaishi, tunakemea Bwana, tunavunja Bwana, tunatanya Bwana, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi hiyo Bwana, tunaachilia damu ya Yesu mahali hapo Bwana, tunaachia damu ya Yesu rika sakarabosika Bwana. Kwa damu ya Yesu, wale wazima taa tunawarudisha nyuma, tunawavalisha majoho katika jina la Yesu. Tunawafedhehesha, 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 Fedhehesha. Bwana wa majeshi, tunasi nguvu zako, tunasi uwezo wako, tunasi mamlaka yako, tunasi damu yako. Bwana wa majeshi, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie Mfalme. Tuko mbele zako asubuhi ya leo. Ibariki madhabahu ya Bwana, ibariki madhabahu ya Yesu, itakase madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Kila ajaye kwenye madhabahu ya Bwana kampe majibu sawa sawa na maombi yake, kampe majibu sawa sawa na haja ya moyo wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie. Tunatamani kukuona Bwana, tusaidie kwenye kuomba kwetu, tusikilize Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana tunakuhitaji Baba, katika Yesu. Kumbuka haja za moyo wetu, kumbuka haja za moyo wetu kwa jina la Yesu. Tujalie Bwana, jalie kila mmoja, jalie kila mmoja kukutafuta kwa bidii, jalie kila mmoja Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina la Yesu. Natamani tuvuke, natamani tuvuke, natamani tuvuke Baba, kama ambavyo uliwavusha wana wa Israeli. Rakasakarabosika. Asante Baba kwa ajili ya uaminifu wako Mungu, asante kwa ajili ya damu yako Kalvari. Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana mabwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante kwa uweza na kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Baba, tunapotoka katika malango haya, nguvu yako iende pamoja na sisi kwa jina la Yesu. Omba nguvu za Bwana zikuvushe, omba nguvu za Bwana zikuvushe, omba uwezo wa Bwana ukuvushe, omba damu ya Yesu ikuvushe mahali ambapo umekwama, mahali ambapo nimekwama, katika jina la Yesu. Naomba nguvu zako, naomba uweza wako, naomba damu yako Yesu inivushe Bwana, inivushe niliposhindwa, inivushe Bwana nilipokuinamisha Yesu, inivushe Mungu wangu. Naomba nguvu zako, naomba uweza wako, naomba mamlaka yako, naomba utisho wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tubarikie watoto wako kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tukaione asubuhi njema kwa jina la Yesu. Asubuhi yako iangaze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante msaada wetu wa karibu, sante Mungu mwaminifu, kwa jina la Yesu. Omba nuru ya Bwana ikuangazie kila ambapo unapita. Nuru ya Bwana ikuangazie, pate kibali. Omba kibali kwa Bwana kila ambapo utakanyaga, kibali cha Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nuru yako Bwana, ninaomba nuru yako Yesu, ninaomba jua lako la haki lituangazie Bwana, tuangazie Bwana. Ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba upako wako Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambapo tutakanyaga, kila ambapo tutapita, kila kazi zetu e Bwana, tunaomba kibali kwa kazi zetu e Bwana, tunaomba kibali kwa kazi zetu e Bwana, kwa maombi yetu nyumbani, tunaomba kibali kwa jina la Yesu. Tusaidie mwaminifu, tufungue Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa kibali chako, kwa nguvu zako, kwa kibali chako, kwa jina la Yesu. Tuinue Bwana, tutambulishe Yesu, tutambulishe Bwana, tutambulishe Yesu. Umba jambo jipya kwa jina la Yesu, umba jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Bwana, kumbia jambo jipya asubuhi ya leo, omba jambo jipya tena katika jina la Yesu. Bwana, katika damu yako tunaomba jambo jipya, tunaomba jambo jipya. Tuliona jana, natamani kuiona leo e Bwana. Siku ya leo Bwana iwe na baraka zake. Tarehe 9 ya leo tuone baraka zako. Tarehe 9 ya leo tuone riziki yetu. Tarehe 9 ya leo tuone uwepo wako, tuone nguvu zako, tuone uweza wako, tuone mamlaka yako, tuone damu yako, tuone upendo wako Yesu. Rikabasakara, huruma zako Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya uaminifu wako Mungu, katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja aliyekuja kwenye madhabahu yako e Bwana. Jalie kila mmoja aliyekuita mahali hapa Mungu. Rabosika uliyejaa na rehema, umesema utawasikiliza watoto wako. Bwana, pokea sala za watumwa wako, pokea na sadaka za watoto wako kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kurudi bure Bwana Mungu, katika jina la Yesu. Jinsi ulivyo Baba, katutazame, asiwepo hata mmoja. Wakumbuke watoto wetu, wakumbuke Bwana, wakumbuke vijana wetu. Yesu katukumbuke katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Mungu mwema, kwa jina la Yesu. Kamjibu kila mmoja sawa sawa na haja yake, usimpite hata mmoja e Bwana, katika jina La Yesu Kristo aliye hai. Sante Baba kwa ajili ya uaminifu wako Mungu. Damu yako itufunike, nguvu yako iye Bwana, twende nayo katika nyumba zetu, twende nayo katika kazi zetu, twende kila ambapo tutapita Baba, tufunike kwa wingu lako la utukufu wa jina lako. Asante Mungu, kajitambulishe kwetu, kajitambulishe mwaminifu aliye hai katika jina la Yesu. Asante Bwana, unayetuwazia mawazo ya amani, unatuwazia mawazo ya amani, unatuwazia mawazo ya kushinda. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, katika jina na damu yako Kristo tukiomba na kukuamini. Amen. Hebu mshangilie Bwana. Shangilie tena Bwana, maana anakuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Thamini sana kazi ya Mungu, thamini sana upendo wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Mtu kama wewe, kama mtu kama mimi ambaye sistahili kabisa, lakini Bwana ananiwazia yaliyo mema. Hebu thamini upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni jambo la ajabu sana. Mtu yuko juu sana lakini anakuheshimu mtu kama mimi. Mheshimu sana huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumheshimu Mungu kwa mali zetu, tumheshimu Mungu kwa chochote, tumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alibariki neno lake.
Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina lako na katika nguvu zako. Asante kwa ajili ya neno lako, tiba yetu. Asante kwa chakula hiki cha uzima. Asante kwa ajili ya baraka hii Bwana, ambayo Mungu umeendelea kutuimarisha na kututia nguvu ya kwamba tuendelee kusimama katika kusudi lako. Bariki kila mmoja aliyepokea neema hii ya chakula cha uzima. Imarishe mioyo yetu Mungu, ipate kuwa na imani thabiti. Tuondolee mahangaiko na mafadhaiko kwenye mioyo yetu, bali Bwana tuimarishe katika uwezo wa nguvu zako. Kila aliyepokea neno hili Mungu, lifanyike chakula kwa mchana mzima, kila anapopita kwenye roho yake, ukimuimarisha na kutukingia kila nguvu za giza. Yesu, tutangulie sasa kwa neno hili, uwe msaada kwetu, uwe kinga kwetu, uwe nguvu kwetu, uwe chakula kwetu, uwe uzima kwetu. Achilia baraka zako za kimbingu kwa kila mmoja aliyeshiriki ibada hii na aliyeshiriki neno hili. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, e Bwana, na iachilia kwenye nyayo zetu. Katujalie kila tutakapokanyaga na kupita tukapate kupamiliki. Kaondoe giza katikati yetu, kaondoe kushindwa katikati yetu, kaachilie neema ya kufanikiwa katika kila eneo tutakalogusa na kukanyaga. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunakuamini. Wewe unatenda na utatenda kwa haki siku zote, hautatuacha. Turehemu kama kuna mahali Bwana unaona kuna shida, kila mmoja kwa namna ambavyo amekosea. Bwana turehemu, tusaidie, tuko kwako. Tumekuja tuanze na wewe Mungu ili tuzione baraka zako kwa kiwango hiki Bwana ambacho watu wako wamekuja kujenga nguvu na kujiimarisha kimadhabahu. Madhabahu yako ikafanye vita kila eneo na kupigana upande wao, na ukaachilie ushindi Bwana kwa kila moja. Mikono yetu sasa inakwenda kukutolea sadaka, na neno lako linasema utabariki kazi za mikono yetu. Kupitia hii mikono Mungu tumeshika sadaka ya kuja nayo madhabahuni kwetu kwako. Ninaomba umbariki kila moja, itakase hiyo mikono, takasa na sadaka na ukaipokee. Mungu, kupitia sadaka hii kaachilie uimara katika kazi zetu, kafungue milango mbalimbali na madirisha mbinguni kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu tunakataa roho ya kuwa maskini, tunakataa roho ya uhitaji, tunakataa roho ya ombaomba, tunakataa roho ya ukiwa na ukata, tunakataa roho ya ufukara katika damu ya Yesu. Bwana, tuimarishe watoto wako, fungua akili zetu Mungu, mahali zilimolala, achilia neema na uweza wa kutambua na kuelewa zaidi. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Naam Bwana, kila mmoja umbariki anakokwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu awabariki, tutakiane kazi njema tunakokwenda.